Kabla tuje hewani ulikuwa unanieleza tu kwamba 2017 katika uchaguzi mkuu uliopita uliweza kuwania kiti cha uwakilishi wadi ya Khalaba, japo hukuweza kufaulu. Labda tueleze kidogo mwanzo wako katika siasa ulikuwaje?
Well, mwaka wa 2017 nilikuwa mwaniaji wa kiti cha Khalaba Ward katika tikiti ya Amani National Congress ambayo ni ANC, na sikufaulu. Nilikuja nambari 3 kwa wale ambao tulikuwa tunakimbilia hiki kiti ama tunawania hiki kiti, tulikuwa watu 8. Na nashukuru sana wakazi wa Khalaba kwa ile kura mlinipa na ile support. Nawashukuru sana na ninawaambia niko na bado tuko na nyinyi. Mimi bado niko na nitawania tena mwaka wa 2022.
Aha. Mbona hukufaulu 2017? Sijui kama umewahi piga tathmini kuweza kujua what happened.
Yeah, nimepiga hiyo tathmini. Kuna wale walisema nilikuja kama nimechelewa. Kuna wale walisema kwamba hawakuwa wananifahamu vizuri na ilikuwa mara ya kwanza, lakini mimi nilipokuwa nawania nilikuwa nawaambia mimi ni mkazi wa Khalaba, ingawa hamjanijua vizuri, lakini nilijua hata nikishindwa nimejijulisha sasa kwa wakazi wa Khalaba, na nilijua kawaida katika kila mashindano kuna mshindi na mshindwa, na katika kila mashindano kuna tena nafasi nyingine. Nilijua ya kwamba nilitaka kushinda, nilikuwa nataka kushinda na nilijaribu kabisa, ilikuwa kidogo tu, lakini nisema kuna mara ya pili. Yes.
Umesema kwamba kuna wale walisema kwamba hawakutambui, hawakujui, labda kutokana kwamba ni mara yako ya kwanza kuwania kiti hicho. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama, Cornelius Makhanu ni nani?
Cornelius Makhanu mwenyewe mimi ni mzaliwa wa Khalaba Ward, natoka sehemu inaitwa Namuyemba Village hapa Kanduyi. Nimezaliwa hapo, nimelelewa hapo, nimesomea Kanduyi DB High School, nikaenda Bokoli High School na college nikaenda Nairobi. Kwa hivyo mimi ni mkazi wa Khalaba na ningependa niwafanyie kazi kabisa kabisa. Ninatamani niwafanyie hiyo kazi na ninataka kabisa niwafanyie kazi wakazi wa Khalaba.
Kipi kinakusukuma katika siasa ama kipi kilikusukuma katika siasa?
Mapenzi yangu kuingia kwa siasa ama kutaka kiti cha Khalaba ni kutaka kufanyia watu wetu kazi. Nimezaliwa vile nimekwambia, nimezaliwa hapo, ninajua shida ambazo wanapitia, na kwa kweli kutaka kusaidia kwa kiwango kikubwa lazima uwe katika uongozi. Kuna ile kama hauko kwa uongozi unaweza kuwa unasaidia, unafanya kazi, lakini cha muhimu ukiwa katika uongozi hapo una usaidizi unakuwa mpana, hauwezi kuwa kama sasa ilivyo hivi. Kwa hivyo mimi hasa nataka niwafanyie kazi. Hiyo ndio msukumo nimekuwa nayo. Nina haja sana na ninatamani sana kuwafanyia kazi watu wa Khalaba kabisa kabisa.
Ni kipi unaweza ukasema ni hitaji kuu la watu wa Khalaba?
Khalaba mahitaji ni mengi ndugu. Nafikiri labda watazamaji hawajui, katika eneo bunge la Kanduyi kuna maeneo ya wadi 8. Na haya maeneo 8 Khalaba ikiwa mmoja wa hayo maeneo. Khalaba ina mahitaji mingi, kama nafikiri kama tuseme hata kwa ujumla watazamaji wanaoangalia, ward ya Khalaba inasumbuliwa sana na mambo ya mafuriko. Mafuriko ni shida kubwa sana kwa watu wetu wa Khalaba Ward. Ya pili, Khalaba Ward nafikiri katika Bungoma kwa ujumla ni ile tu ward ambayo haina, upande wa elimu haina mashule. Mimi nimetazamia hapo nikaangalia kweli, ukiangalia maeneo bunge zingine ama wadi, shule kama Khalaba kuna sekondari moja tu, primary mbili tu. Wajua tangu tupate uhuru sasa miaka mingi sana, 57 hivi, ward yetu na idadi kubwa ambayo ya watu ambayo iko shule mbili, kusema ukweli, ya primary na sekondari moja, tunahitaji shule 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 kabisa katika wadi ya Khalaba. Ya tatu, sisi kama wakazi wa Khalaba tuna challenge mingi ya upande wa maji. Maji, unajua tuko karibu na mto, Na mara mingi kukiwa na mafuriko, visima ambavyo viko vinachafuliwa na mafuriko. Na wajua kama tuseme upande kama Khalaba ni tuko katika eneo inaitwa metropolitan, ni town. Sasa tunaishi katika plots. Na tunapoishi katika plots tunakuta kwamba wakazi wote, kila mkazi wa Khalaba lazima awe na choo. Na tuko na plots tu. Sasa ukihesabu maboma ambayo yako katika Khalaba ward na zile choo ziko hapo, hata unapochimba shimo la maji, kuna uwezekano hivi karibuni kutakuwa na uchafuzi wa maji kutokana na hizi vyoo mingi. Tungependa kama kuomba hata serikali kuu ya kaunti yetu ya Bungoma itutazame watu wa Khalaba ward kama tunaweza chimbiwa visima vya maji. Ya nne, Khalaba ward tu ndio ward haina hata zahanati moja, hata moja tu ya umma hakuna. Lakini Khalaba yenyewe ndio ina mahospitali za kibinafsi katika BungomaCounty mzima. Mahospitali za kibinafsi ambazo ni bora, tunasema ni kiwango ya juu, zinapatikana Khalaba ward. Khalaba yenyewe wakazi vile unajua ni maskini, hawawezi wakaweza kutibiwa kwa hizo hospitali, hawajimudu. Tungependa kupitia kwa serikali yetu ya kaunti tukiwa tujengewe pia hata zahanati hata kama ni moja, ili watu wetu wapate pia kunufaika na hii ugatuzi ambao uliletwa. Tunajua ugatuzi ulileta huduma karibu na mwananchi, lakini sisi watu wa Khalaba, vile nimesema, kutoka kwa elimu mpaka tunakuja kwa maji, mafuriko, mpaka tunakuja sasa kwa afya. Kusema ukweli, Khalaba tumesahaulika. Na hata nimekuja hapa nikijua wananchi wamenituma, manake ninapotembea, ninapokutana nao, wakati tunatangamana hivyo, wanasema shida zao, unakuta ya kwamba sisi Khalaba tumesahauliwa sana. Na labda kwa manufaa ya mtazamaji, Khalaba ward katika BungomaCounty ndio iko na sewage ya public. Bungoma town mzima sewage yote inakuja Khalaba ward, na wakazi wa Khalaba ward hawajaunganishwa kwa hiyo sewage. Sasa saa zingine tunajiuliza, sisi ndio host wa hii sewage, uchafu huo, lakini sisi wenyewe kama wakazi wa Khalaba hatujaunganishwa, ili hali hii uchafu tumechukua. Tunapovumilia hivyo, tunalilia serikali ya kwamba na sisi tunahitaji hizi huduma, lakini hata kama inakuja haikuji vile watu tungependa ikuje.
Aha. Na bila shaka mtazamaji, ni Cornelius Makhanu ambaye ni mwakilishi wa wadi, mgombeaji lakini katika uchaguzi mkuu uliopita wadi ya Khalaba. Wadi ya Khalaba ipo katika bila shaka kaunti hii ya Bungoma na inawakilishwa na mwakilishi wadi Majimbo Okumu. Mara ya mwisho nilikuwa naye Majimbo Okumu katika kipindi hiki, aliniambia kwamba ana azma ya kutetea kiti chake katika bila shaka wadi hiyo. Sijui kama hilo lilibadilika, nitakuwa namtafuta baadaye ili tuweze kuzungumzia hilo. Lakini unapozungumzia mambo haya inanipeleka katika swali la unafahamu majukumu ya mwakilishi wadi, kwa sababu unaelezea haya masuala ni kana kwamba unataka kuwania kiti cha ugavana ama kiti kikubwa kabisa, utakuwa na uwezo mkubwa kabisa. Unaelewa vizuri majukumu ya mwakilishi wadi na masuala hayo unayozungumzia, mwakilishi wadi ana uwezo upi katika kuweza kuyaangazia?
Vile nimekuwa nikiongea, umesikia nikiguzia serikali yetu ya kaunti. Ile mwakilishi wadi anafanya tu ni kushirikiana na serikali iliyoko, kwa sababu yale nimehesabu yenyewe mwakilishi wadi hawezi akafanya peke yake, lazima afanye na serikali yetu ya kaunti ndio tupate hayo ile nimesema tunahitaji. Kama mwakilishi wa wadi, majukumu ni matatu muhimu. Ya kwanza, yeye anawakilisha watu wake ambao wamemchagua. Ya pili, ni kutengeneza sheria. Ya tatu, yeye ni kulinda rasilimali ama ile tunaita kwa Kiingereza oversight. Hizo ndio tatu nguzo muhimu ambazo mwakilishi wa wodi anafanya. Kuna yale mengine madogo madogo, lakini yote yakiunganishwa yanajumuishwa kwa zile nguzo tatu. Yes.
Tueleze kidogo kuhusiana na experience ya kupoteza kiti katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. How was it? Ilikuwaje hivi?
Wajua ni machungu unapowania kiti ama unapokuwa katika mashindano, huwa unakuwa na lengo ya kushinda, lakini unapopoteza kama sasa upande wa kuwania kiti, wajua kura katika Kenya yenyewe ni ghali sana, ghali mno.
Unajituma, unatumia rasilimali, unatumia hata kiakili, kila kitu unaweka pale. So unapopoteza kuna machungu. Kuna machungu, lakini hiyo ni hali ya dunia. Vile nilianza nikisema katika mashindano yoyote kuna mshindi na mshindwa. Na unajua asiyekubali kushindwa si mshindani. Ndio maana hiyo ilichukua muda na nikakubali. Mimi nilikuwa nasema nashukuru kwa maana mahali nilifika sikujua nitafika hapo. Lakini mahali nilifika nilishukuru watu wa Khalaba, bado nawashukuru nikisema kuna wakati mwingine tena. Na nilikuwa ni kama nilikuwa nafanya kujijulisha, ni kama ilikuwa introduction. Kwa hivi
Ulitumia pesa kama ngapi hivi? I don't know if that's something you can open up on.
wacha nikwambie ndugu, ni kama unajenga nyumba, mtu asikudanganye utafanya hiyo hesabu uweze. Inakuwa ngumu, lakini zilikuwa fedha mingi nyingi ambayo siwezi
How did you recover? Quantify, eh?
kutathmini kwamba ni kiasi fulani, lakini kilikuwa kiasi kingi.
Uliweza kujikwamua vipi baada ya kutumia hela hizo? Ama bado hujajikwamua mpaka sasa?
Yaliyomwagika yakimwagika yazoleki. Ni kukaa chini na kufikiria tena vile maisha lazima yaendelee. Hiyo haikuwa mwisho ya dunia. Ndio unaona maana niko bado hapa, na ilikuwa muda mfupi. Ninashukuru familia yangu ilisimama na mimi, na kwa kweli ile aftermath, kuna wale inachukua muda, kuna wale inachukua muda mfupi. Mimi ilichukua muda mfupi kwa sababu nilikubali, nikasema watu wa Khalaba wamechagua kiongozi, tuko na yeye sasa, tumsaidie. Anapofaulu watu wa Khalaba tumefaulu sisi wote. Sasa ilinipa moyo, nikaendelea.
Tangu 2017 hadi sasa, I don't know, umekuwa unajishughulisha na nini? Umekuwa unafanya nini labda katika eneo ama nje ya eneo? I don't know.
Kawaida baada ya kura ni kutafuta vile unaishi. Niko pale nje kutafuta kuishi. Maisha lazima yaendelee, na vile niliposema lazima ujishughulishe vile family itaishi, vile utaishi, najishughulisha na hivyo. Kwa hivyo maisha lazima iendelee. Siwezi sema niko nafanya nini ama nini, lakini niko ninaishi, ninakula, familia inasoma, watoto wanasoma. Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Zungumzia aliyeibuka mshindi ambaye bila shaka amehudumu kwa muda sasa katika eneo hili, katika nyadhifa nyingine za awali, baada ya vile vile marekebisho ya katiba, vile vile amehudumu katika wadhifa anaohudumu sasa, Mheshimiwa Majimbo Okumu. Utendakazi wake unauweka vipi? Unahisi vipi? Unamweka wapi katika masuala ya utendakazi?
Kwanza nitasema watu wa Khalaba ndio walimpa kiti. Amekaa huko kwa sababu watu wa Khalaba waliona yeye ndiye anafaa kuendelea, na ndivyo amefika kiwango hicho. Kwa mimi mwenyewe binafsi, kwanza nasema na mheshimu kama kiongozi, na mimi ningependa faulu, sababu nataka watu wa Khalaba wafaulu. Lakini yule ambaye atamcharge ama mwenye atamuuliza maswali sana ni yule mkazi wa Khalaba. Lakini mimi nasema amefanya kazi, amefanya vile kwa uwezo wake. Wakati itafika ataulizwa na watu wa Khalaba, atoe report.
Japo wewe vile vile ni mkazi wa Khalaba, kando na kuwa mgombeaji, wewe ni mkazi wa Khalaba.
Yes.
Chini ya 10 unampatia asilimia ngapi katika muhula huu wa mwaka 2017 elekea 2022?
Muhula huu kwa 10 naweza mpatia 5. Naweza mpatia 5.
Strength yake ipi? Ni kipi ambacho unaweza ukasema kwamba he has done so well?
Kusema ukweli, naweza sema labda katika bunge letu la assembly ya Bungoma, hapo naona amefanya, amejaribu. Kwa ground ninapotembea, wakazi wanasema hawamuoni. Kama angekuwa anakutana nao labda ingekuwa bora zaidi. Hiyo ndio nimeona wakazi wa Khalaba wanasema tunamwakilishi lakini haonekani.
Wanataka wamuelezee shida zao, lakini hiyo wamesema hawamuoni. Lakini mimi kwa assembly nimeona wakifanya kazi, ingawa mimi mwenyewe sijawahi kuwa na yeye one on one tukaongea ama tukasemezana. Ningependa sana tuweke maarifa yetu pamoja ama maoni yetu pamoja, ili aende mbele na afanyie wakazi wetu kazi.
Ungependelea wanie tena kiti cha uwakilishi wadi Khalaba ama ungependelea zaidi awachane na hiki kiti ili songe mbele unavyozungumza kuhusiana na kusonga kwake mbele?
Wajua, kwa niaba ya wakazi wa Khalaba siwezi ongea kwa kila mtu maoni yake. Yeye ana uhuru kama mtu yoyote kuwania tena. Siwezi sema asiwanie, sababu sio mimi nina uwezo, mimi nina kura moja. Wale wakazi tuko karibu 15,000, wao ndio wataamua. Akitaka kusimama asimame, kama hataki kusimama pia hiyo ni sawa, ni haki yake na ni uamuzi wake.
Uwanja unakuwa rahisi kwako wakati amesimama ama wakati hajasimama?
Mimi lengo langu asimame asisimame, mimi nataka hicho kiti na naenda kuchukua. So siwezi sema asisimame asimame, hiyo ni uamuzi wake binafsi.
Tumalize suala hilo la wadi ya Khalaba. Ni kipi unataka kufanya tofauti katika wadi ya Khalaba?
Vile nilikwambia, zile challenges nimehesabu hapa, hiyo ndio itakuwa mambo ambayo ningependa kufanyia watu wa Khalaba. Lakini la muhimu sana, mimi labda uongozi wangu utakuwa tofauti na yeye, ningependa sana kuwa na vikao na watu wa Khalaba, kuwa na vikao kila mara kwa mara na kusikiza zile challenges wanapitia ama zile changamoto wanapitia. Wajua, anayevaa kiatu ndiye anajua kinamfinya upande gani. Zile shida wako nazo, nina macho mbili na masikio mbili, siwezi kuwa ninajua yote, lazima nikae nao kama wakazi wa Khalaba, wale wameniajiri, wale wamenipa kile kiti, lazima niwasikize, niwape sikio, nisikie kwa pamoja tunaweza enda vipi, kwa sababu hata katiba inasema inatakana ile public participation, kuleta watu pamoja. Kwanza wakinipa kile kiti, jukumu la kwanza kabisa ni kuitisha mkutano ya washikadau wote wa Khalaba wote, wawemo walimu, wa wakulima, wafanyabiashara, vijana, wamama wote na wazee, tuje pamoja ili tupange vile Khalaba yetu tunaweza ikwamua katika hizi shida ambazo tunakumbwa nazo. Yes.
Basi tukiachana swala hilo, kwa kiasi gani unaelewa Khalaba? Labda tumueleze mtazamaji ambaye yuko kule Tongaren ama yuko Mount Elgon ama yuko labda Kakamega, tutazama kote Busia, Vihiga. Najiuliza hii wadi iko wapi? Labda tupatie maelezo kidogo kuhusiana na wadi hii ya Khalaba kwa jinsi unavyoielewa.
Kwanza jina lenyewe Khalaba inatokana na mto ambao unaitwa Khalaba. Ward ya Khalaba inatoka katika karibu na makutano pale karibu na hii university ya Masinde Muliro, inakuja upande wa chini kuna mto, huo ndio mpaka sasa. Upande wa juu huku barabara ya kutoka Chwele Kimilili ama Kibabii ikikuja town, inakuja hii barabara mpaka inafika kiwanja ndege, inachukua inapita railway crossing, inakuwa Mumias Road, inafuata katikati ya sasa mto na hii barabara mpaka Musikoma, inapita kidogo junction ya Musikoma mpaka pale mbele ndio Khalaba inafika.